Yeah.
Sio kwa sababu manake ukitoa namba pengine haitakuja, sio?
Director, wekea link ya Mazuri.
Nitoe namba.
Unaonaje?
Hapana, wewe fanya hivi.
Tufanyaje?
Niweke community.
Unaweza weka community ama pia tu, watu wakikura.
Kwa saizi hiyo namba, unajua sasa saizi namba ni ya muhimu sana. Kwa saizi acha tu namba. Wait, guys, ni Dangadanga Mtaani tu. You can just go there, search Dangadanga Mtaani. That's my channel.
Yes.
Dangadanga Mtaani ama Q Boy Mazuri, just that. Utakuwa umenipata.
Yes. Asante sana ndugu yangu.
Yes, kwa sababu hatuwezi ku unpin hiyo namba, na hiyo namba ina manufaa kidogo.
Champe.
Yes sir.
Chakula haijaiva.
Sasa nipe dakika 5 sasa.
Now guys, wacha tuendelee guys. Naona tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Nimepata
Saidia ndugu yetu hapo.
Yeah.
David Murunga na kucheki. Oh, ni vizuri sana Mr Bravo. Wacha na mimi nikupe basi upande wa pili. Una chochote kinaingia pale, naomba sema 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 pale inakuwaje?
Natamka. Hello guys, hello guys. Once again, Mana Bravo. I'm a Mr. Bravo. I appreciate you all for standing with us. Appreciate so much, appreciate so much. Yani hata ya leo ni kama siamini. Kusema kweli mimi siamini kabisa. But I know you guys are always full of surprises. So keep on surprising us. Keep on showing love. Eh? We have a brother in need, and they say a friend in need is a friend indeed. So guys, please, please, tafadhali tuzidi kutenda wema. Tuzidi kutenda wema naye Mola atazidi kutubariki zaidi. Tafadhali. A friend in need is a friend indeed. Let us continue with the same heart. Tuzidi na kutenda mema, tuzidi na kutenda mema. Yeah, mkuje hivyo venye mlikuwa mnakuja, mkuje hivyo mlikuwa mnakuja. Mlikuwa mmefungua calls.
Call score nimefungua still wanaweza, lakini wakipiga saa hizi kwa sababu tujapewa ilani.
Oh, kwa hivyo wasubiri kiasi.
Na wasubiri tupate ilani kutoka studio ya pili tusikie kama calls inakubalika ama vipi. Yes.
Haya, haya guys, tuchangamke, tuchangamke, tuchangamke. Yeah, let us bring the show out live. Tuko live, so wacha show ikuwe live. Let us be lively guys, eh? Let us send, let us blow this phone. Eh? Mtume kutuma, mtume kutuma, mtume kutuma. Let us do good, let us do good, let us help our brother. Eh? Yeah, let us make him back to life. Eh? Alikuwa mfu, amefufuka sasa. Wacha sasa tufanye maisha yake yawe na maana. Tusikuwe tumefufua mtu alafu tumemleta kwa maisha ambayo yatamtesa, si ndio?
Kweli.
Yeah, let us make a way for him. He's a brother. He's like he was in a coma right now. He still seems to be in a coma. Wacha niite hivyo hata kama si ile coma yenyewe, but this is like a coma. Because this guy hawezi jisaidia for now. We have to do the things for him. So as we take him to the hospital, as we are planning to do anything, guys, keep on supporting, keep on supporting. We need you guys, we need you guys. Now than never before, we need you, we need you. Keep on doing, keep on doing what you do best, guys. Yeah, mzidi na kutenda mema, mzidi na kutenda mema.
Naona kuna watu wanasema Mazuri apate fare.
Yeah, nimeona kitu kama hiyo.
Hiyo ni kumaanisha mtu atume hapo atapewa fare. Si ni kweli?
Kwa mema ambayo ametenda, kwa mazuri ambayo ameleta kwa hii studio na kwa mazuri ambayo yatamfuata baadaye. Si ndio? Mkiangalia masaa, muda umesonga na anahitaji kuelekea nyumbani. Halali huku, nobody sleeps here. Ehe, huku si kwa kulala. Kila mtu ana kwake. Kwa sasa, and I'm very proud to say that, by the way, big up to Team Senior and big up to everybody. Sasa hii naweza simama na niseme niko na kwangu. Sasa nasema kila mtu ako na kwake. Hakuna kulala studio.
Hakuna kulala studio. Ni Charles tu amebaki.
It is Charles for now, eh? Na ndio maana tunatengeneza barabara.
Na lazima tutamtengenezea.
Na tuta make sure imekuwa tarmacked. Sasa hivi ni kwa vicheka ndio tuna fyeka fyeka.
Yes.
Yes, tutengeneze barabara ya mara alafu tuwekelee lami juu na ni leo leo. So guys, keep on doing what you do best, guys. Keep on supporting, supporting. I like that. Namuona Julita Mwasa. It's Mwasi. Keep on doing what you do best. Keep on doing what you do best. Guys, a simple challenge, a simple channel, simple challenge, kuja na 100. Acha tusiende juu, tusiende chini, tukuje na 100.
Imagine tuko 1.2 na ni saa 7.
1.2. Anaitwa Mungu.
This is God.
Ni maajabu.
Huyu ni Mungu.
Yeah, na anasema anapotufungulia baraka hakuna wa kuzuia. So tukiwa hivyo 1.2, kila mtu aingie na 100, just 100 bob, eh? If you feel that you are blessed more than that.
Wamejaribu mpaka kufanya campaign
Kampeni ya nini?
ya kuangusha hii channel.
Wanahubiri injili ya kukuangusha.
Eh. Wanafungua mpaka WhatsApp group.
Sikia kuna mtu anasema bad sound. Kwa nini? Kuna mtu anasema bad sound ni kama kuna tatizo ama ina maana umeweka karibu sana.
Sijui mic kama iko sawa.
Ama ndo mimi sielewi.
Oh, karibu sana. Ama basi itabidi niteremshe chini kidogo.
Now guys, aki tufanye kweli jameni, kwa sababu najua tunapofanya kweli inakuwa freshi, na mimi nashukuru tu sana kwa wito wenyu, umoja wenyu, sababu mna yani huu mfano kuna watu wengi sana najua watakwenda kuiga, na bora mtu aige kutoka kwako, lakini asikupokonye kipaji Mwenyezi Mungu alichokupa.
Ni kweli.
Unaona? Manake mtu akitaka kuwa ndoto zako za maisha, huyu mtu si mtu hata anafaa kuishi. Sababu wewe ukitaka kuzima taa ya mwenzako ikiaka, wewe unakwenda kuifunika kwa masamadi. That's bad. Tunafaa kuibua nyota zenye zinachipuka, lakini si kuzizima. So Mwenyezi Mungu sana abariki na Mungu ainue. Now guys, nambari iko pale kwenye screen. Nambari ni 0707 967032. Ina maana ni 0707 96 70 32. Fanya kweli kwenye nambari hiyo, alafu mambo inakuwa sawa. Chochote unaweka pale, mwenzangu upande wa pili ana simu atakuwa anasoma soma pale hewani, alafu tunajua inakuwa vipi.
Aya, twende nalo, twende nalo, twende nalo. Namuona Lilian Antiga, Mungu ambariki zaidi. Namuona Patrick Kioko, Mungu amzidishie baraka. Namuona Joseph Githiaka, Mungu ambariki zaidi na amzidishie alichotoa kidogo, Mungu azidishe zaidi. Namuona nani mwingine? Christine Ngala, mzidi kuja, mzidi kuja. Nimesema challenge ni ya 100, sio shilingi kidogo na sio shilingi mingi, ila najua Mola amekuwezesha na amekuzidishia na atazidi kukuzidishia. So we tuma, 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 naye Mungu atakubariki zaidi. Tuma na utume tena. Yes, Mr. Tuma na tuma tena.
Ndio hivyo.
Triple T.
Tuma tena.
Watume na watume tena.
Tena na tena.
Yeah, guys, I know you are blessed, and today we are blessed. And we always say, na sijui sini utatafuta mahali uweke this a logo somewhere. Unasemanga motto ya kampuni ni gani? Nasahau.
Nini hiyo?
Motto ya kampuni.
Changing the lives of the people.
Changing the lives of the people, si ndio? Na mimi nasema because our lives are always a miracle, eh? We are changing the lives of you people. And by doing so, God has granted us the favor of living in a miraculous life. So unaona?
Naomba nijibu fan, kuna fan hapa na naona ananizingua. Yule fan unasema Mazuri stop blocking people.
Anasema vipi?
Mimi sina idhini yeyote ya kublock mtu. Sina idhini yeyote ya kukupiga strike.
Wanasema ulimblock kwako.
Kwangu, nilikublock kwangu. I'm so sorry kama nilikublock kwangu, basi then I'm so sorry, nitafuatilia hilo jambo nione, lakini mimi kiukweli sina idhini kwenye channel ya SD yoyote naweza kublock mtu, no. Mimi langu ni kuweka jicho alafu akili zote tano naelekeza kule, unaona?
Labda kwako alimisbehave ndio maana aliblokiwa.
Now maybe, yeah, true, maybe uli misbehave, na unajua ukimisbehave ukitoka upande wa pili ukuje uongee shit huku, definitely mimi nakupiga panga.
Anaweza kuwa
Kwa nini nidanganye?
Kweli kweli.
Wewe unajua unatoka kwenye hiyo timu nyingine unakuja kuongea ujinga huku. Mimi was entertain, I better tell you the truth.
yes.
Devo, kama una entertain msee, mimi nampiganga panga because I'm not there to listen for nonsense. Wakati mtu unakuja kudestroy kila kitu.
You are there to focus.
We need to focus. Now that is that.
Na kuenda safari na wenye wanataka kuenda.
Mwenye anataka kuongea ujinga afungue channel yake aongee ujinga.
Yes. Very true, very true.
Ongea ujinga.
Hey.
Yes. Now cross mazishi na wenye tunaendelea nao tuendelee. Yes, you better ukiwa pale nitakuwa ni block, lakini ukiwa pale ongea vitu zenye ziko sensitive. At least it's better.
Zenye zinajenga.
Now, namba ya simu tumesema ya support iko pale. Unahisi Mazuri anawekewa fare. Nimesikia mmetaja taja pale. Tafadhali namba ya simu ni 0707 967032. Fanya kweli mambo ikuwe sawa guys, and then tutasema asante. Sisi ni kina nani? Yes, kuna kitu kinaingia huko?
Kwa sasa hivi sijui watu wanalala au nini. Wale wamelala waamke tafadhali.
Maanake naona 1.3.
Call a friend to call a friend, tell a friend to tell a friend. Tafadhali tuamke, eh? I can see 1.3K people watching us, eh? Tafadhali tuache kupumzika. Ama labda mnapumzisha vidole ama you are taking a break. Ama mnatafuta M-Pesa mwende mudeposit. Yeah. So guys,
Sasa hivi wanataka kuenda kuweka so that they can support us.
I guess wanatuma both kwa David Kimani and the number posted here.
Yes.
Yeah.
So anywhere, just in case kama umesave number ya David Kimani on your phone, you can still send on that. Na wale wenye wanaona namba yenye iko hapo, the number is tagged. Guys, you can just Take the number and keep blessing the people of God. Keep blessing the children of God. Leo ni sisi, kesho ni wewe. Ama sivyo? Changing the lives of the people, and by doing so we live in a miraculous life. Sooner or later tutafika kwako. Waliofikiwa wanajua wema wa hii kampuni. Wanaotutaka pia na wanaotamani kuona matendo yetu tutapatana tu. Si ndio? Wanasema milima tu ndio ipatani.
Ni ukweli.
Watu hupatana. Leo ni mimi ninahitaji, kesho ni wewe.
Yeah, true.
Yeah. Nasemaje? Pastor amepata tatizo akiwa katika kazi ya hii kampuni Senior Dave's TV, saving the lives of the people, si ndio?
Ni ukweli, ni ukweli. Na watu wamejitolea kumsupport.
Na watu wamesimama na yeye at this time of need, and we have supported our pastor, and I'm very sure he's gonna be among the top what? Unasemaje?
Yaani kuwa kileleni huko.
Yeah, atakuwa wa kwanza. Ha? I believe he's gonna be the top kwa familia. Tunasema tumekuja kupumzisha mama yetu. Sasa yeah.
Wait, Bravo, nikuulize. Nimeambiwa na pastor nisikuite Bravo Paul.
Ah, jina ni langu.
Hii okay.
Mimi nasemanga sikatai jina.
Hiki kizungu chako umejifunzia wapi?
Mimi sikatai jina.
Maana kizungu chako kinanitatanisha sana. Yaani waongea ni kama uko umetoka majuu kule. Yaani ina maana kizungu chako bana ni cha ndani sana, yaani cha ndani.
Sasa nikuulize swali.
Naam.
Kiswahili chako ulitoa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa kule. Japo nina mama Mkenya, mama wangu wa Kenya hapa, lakini mimi ni mzaliwa wa Tanzania.
Watu wanauliza balance.
Balance. Balance, Mungu ameshatenda kitu hapa. Na imani tuna kama 70?
Yeah, 70. Exactly 70.
Nilikuwa naona kitu kama hiyo nikiwa pale.
70.
Exactly 70.
Naam.
Wow, that's good.
Yeah.
Okay, for me nitasema ni accent.
Wow, wow.
Oh, accent.
Sijui mimi ilitoka wapi, ila ni sauti yangu tu.
But uko sawa ndugu yangu. Wewe ukipata hata mtoto
Ni sauti tu.
Yani
Mwingereza unaweza mchanganya mpaka mwenyewe akaona, we Black America.
ukiangalia leo tumechanga 300K thousand.
Yeah.
Say something to our
Yeah.
Naona mnaguza hiyo cable.
Tujue.
Okay, I mean, mi bado nasema nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana kwa sababu ya kazi njema ambayo umefanya. Nilisema maybe this is just but a way God wanted to open the ionic gate. Kwa hivyo naomba kutoka siku ya leo, sio kwa sini hapa, naomba hata kwa huyu ndugu afungue hiyo gate kabisa.
Amen.
Mungu afungue gate.
Thank you so much.
Amen, Pastor.
Mungu afungue gate.
Amen.
Asante sana Pastor.
Na Mungu afungue gate ya mafans wetu.
Kweli.
Mungu afungue gate.
Ya mafans.
Mungu afungue gate.
Naomba uombe baraka ziwazidie wao, maanake wao wakibarikiwa sisi tumebarikiwa.
Enyewe.
Si ndio?
Yeah, may God bless you.
Mbarikiwe ya.
May God, Mungu aachilie amani kwa ndoa ambayo iko na vita. Mungu aachilie amani. Kristo, kama kuna mgonjwa uko nayo ako hosi, maybe mgonjwa imeshindikana mpaka umerudisha nyumbani, naomba Mungu aponye wagonjwa. Kuna mayatima, Mungu awakumbuke. Kuna watu ambao wamekuwa rejected in the family, maybe your family wamekukataa, maybe kwetu unaitwa mtu wa Illuminati. No, nowadays it's very common. Maybe Mungu amekubariki, watu wanakuita na hiyo jina. Naomba utulie tu. But I'm worried, wakati unaitwa Illuminati, wakati wako na shida, usiwajaluo naona wanaendanga kwao wa Illuminati utusaidie. Kwa hivyo you are not Illuminati, it's only that wanataka kukuharibia jina. But may God bless you and may God stand with you. Kuna watu wako na biashara, businessmen and business ladies.
Kuna watu wanasema leta hiyo balance tuizoom hapa, unajua leta, wanasema zoom tuione. Waekee hapo hiyo balance waione. Unasikia wanaanza kusema hapa zoom maadui waone. Wa zoom tu kidogo tu waone.
Wazumie tu. Zoom to them.
Alafu pastor uniombee pia kwa yule shosho alinichapa na mwiko.
Yeah. Mwiko nyumbani.
Ulipigwa na mwiko bana.
Shosho alinichapa.
Piga alikuwa amekulaani haki.
Hajanilaani.
Eh.
Mimi nimezingirwa na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Unaona?
Okay.
Hawezi nilaani.
Hiyo sasa tunataka kuomba. Acha tushikane mkono kwa sababu hata huyu jamaa ni hatari sana kwa maombi. Ukienda kwao Seventh Day hata anaendanga camp meeting. Yeah, ni mtu ambaye anaomba. Alikuwa kwa Pathfinder, akakuwa youth, sasa you are in the elder level. Yeah, sasa hii angekuwa nyumbani angekuwa church elder. Kwa hivyo mimi naogopa kushika hata kichwa yake kwa sababu tayari amekuwa is anointed. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are lazima uheshimu. Don't think you are the powerful. Yeah, mi nataka tuombe na yeye na Mungu ataenda because he's not a simple man. Fred is not a simple man. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu asante kwa sababu unaweza. Baba, unajua Fred na unamtambua. Jehova, out kwa watu wote ambayo wamesimama na senior. Wengi wametoka wakiharibu jina lake. Kuna siku tulikuwa Mombasa na nikamwambia senior ya kwamba uangalie Fred sana. He is a very good guy. Na wenye niliwaambia ni wabaya hawako, na mwenye nilimwambia ni mzuri ndio huyu nimemshika mkono leo. God, naomba umbariki kwa sababu kusimama na senior Jehova, hata senior ameona a friend to talk to. Na najua pia Fred pia ameona mkono wako through supporting senior. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, wakati tulikuwa kwa vita, Baba, mwiko ilimguza. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, chochote ambaye Jehova inaweza mfuata, Baba, tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambaye inaweza haribu maisha yake, ambaye inafuata kimila, Jehova, ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Wacha DCI Fred aoshwe kwa damu ya Yesu Kristo. Wacha DCI Fred aoshwe kwa damu ya Yesu Kristo. Wacha DCI Fred aone mkono wako Jehovah God. Baba, kubariki hata channel yake. Baba, fungua gate ya channel yake Jehovah God. Baba, ukitenda Yesu Kristo nitashukuru. Asante kwa sababu kuna kitu nimesoma kutoka kwa huyu Fred ya kwamba mtu akivumilia na kuwe mpole, kumbe anaweza enda mbali sana. Mwenyezi Mungu Baba Mtakatifu, huyu jamaa angekuwa kiherehere leo angepata nafasi ya kusimama hapa. Baba, asante kwa sababu umembariki and I'm learning a lot kutoka kwa hii Senior Dave's channel. Jehovah, may you cover him with the blood of Jesus Christ. May you remember all the missions and may you cover this channel, Jehovah God. Baba, naomba ufiche team Senior Dave. Naomba ufiche team Senior Dave. Naomba ufiche hii team Jehovah God. Ninajua kuna mtu ako mahali maybe amefunga akiwa mlimani na anatamani kukutana hata aguze mkono wa Freddy ama Senior Dave. Mimi Jehova umenipea nafasi kuguza mkono wa Senior na Freddy. Kuna mtu anatamani, amesema yeye akifika kwa Senior anajua Mungu atakuwa amemsaidia. Baba, this is a great opportunity that you've given me. Asante kwa sababu ya marafiki wote ambao wako hapa. Kama kuna mtu atakuja hapa na mambo zake, asipate nafasi tena. Vita zote ambaye bado ziko mbele yetu, Baba, tunazitakaza kwa damu ya Yesu Kristo. Wakati Jehova watu wanatuma maneno machafu, Baba, naomba ututetee. Yesu Kristo, naomba ututetee. Na hata kama hutatutetea Baba, bado tutaendelea kukubariki na maneno. Tutakubariki Jehova kwa wimbo, tutakubariki kwa tabia. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen. Amen.
Thank you.
Thank you so much.
Thank you. Thank you so much. Asante.
So kwa hii unajua uko njaa sana.
Guys, I think what do we do?
Thank you.
Tuendelee, tuendelee.
Yes, guys.
Uniletea Freddy kuku.
Kuna namba bado iko pale guys. Kuna namba iko pale bado. Still you can send your support to that number 0707. Just a minute, just a minute.
Ni kukula kukula.
What?
Eh? Chakula.
Kuna watu naona wanasema DCI apewe 5K, Bravo 5K na Dangadanga 5K. Watapewa guys. Lazima. Kuna mwingine naona anasema upini namba ya DCI Frederick. Director. Pin. Apate ya fair. Upini yake na ya Dangadanga.
Dangadanga mtaani.
Tuendelee guys.
Acha kuuza.
I can see we are 1.1 guys.
Ameweka chumvi bwana.
Let's continue supporting guys. Tufanye kweli hapo.
Pin number. Pin ya Dangadanga na Freddy.
Tufanye kweli. Tufanye kweli, tufanye kweli. Guys, I'm waiting for you guys. Nambari pale inawekwa pale, so wewe fanya kweli. Ile sehemu unaona basi, we vipi hapa kuna kwenda vipi? Au unafanya kweli alafu tunajua inakuwaje, manake Mwenyezi Mungu siku zote ndiye anatupa, na unajua Mungu akiwa na sababu anakuanga na sababu yake mwafaka, anasema okay, hapa kuko hivi. Now keep on supporting guys, kwa sababu najua you guys nyinyi ndo at least mnajua nini kinaendelea kwenye ground, na Mungu awabariki sana because najua leo hii mambo yakishafanyika, ya kesho huwezi kuyajua yatakwenda vipi, lakini kile mimi nataka nikueleze ni kwamba Mungu wetu siku zote anatubariki na
Mpe simu kidogo.
anatulinda. So keep on supporting guys. Tuko hapa tunaona tumeandaliwa kitu, lakini nimesema kidogo mwanzo acha tumalize kufanya kile tunafanya. Mimi nitakula tu, sina tatizo. Sina tatizo, sisi hukula kijeshi.
Wanasema pia upini ya Paul.
Sisi hukula kijeshi. Now, wewe fanya tu kweli alafu tujue Mwenyezi Mungu anafanya nini. Wewe chochote kile unahisi kama ni ndugu yangu Paul, ndugu yangu Freddy, awe ni Dangadanga mtaani.
Pini zao.
Kile utahisi unasema hawa ndugu zangu acha tufanye nini, tuwa support na kitu chochote kile, basi itakuwa sawa.
Wacha.
Yes.
Mbona inakataa?
Hapo inabidi toka nyuma kabisa, utoke, toka hapo kabisa.
Tafuta nini? Toka hapo nje. Sika.
Yes guys. Keep on supporting because I know mzee ako wapi? Mzee mgani?
Yangu imefunguka mister.
Now guys.
Chukua, chukua.
Aha.
Chunga kamera.
Keep on supporting guys.
Wacha tuone nani anapendwa sana.
Oh, kati ya watu watatu.
Mwenye atatumiwa pesa mingi ndiye anapendwa sana.
Ati mwenye anatumia pesa mingi anapendwa sana. Ah, lakini unajua mafani.
Watu weke simu nini?
Ah, simu zitawekwa tu hapo.
Ni competition ya mafans.
Simu itawekwa tu hapo. Itawekwa tu pale. Yule mwenye ataguzwa ataona, ah, ndugu yangu huyu acha apate hiki. Ah, pia fresh. Simu iko hapo sasa sije.
Okay, nimeona kuna mtu amesema a good point eh.
Naam.
Iwekwe namba 1 wasie. Sio ina make sense.
Na pia ni sawa.
So DCI Frederick, eka namba ya DCI. Eka hapo, ikitumwa hapo
45.
45.
mshare, si ni sawa?
Pia iko sawa.
So guys, kama unataka kusupport Paul Dangadanga, wacha namba ya Freddy iwekwe, tuma hapo waweze kushare, si ni sawa?
Haya, hapo sawa. Now guys, fanya kweli and then tupate kujua inakuaje. Namba ni moja, maana ukiweka namba zote italeta kuchanganya mambo. Now guys, nambari iko pale. Haya, sawa, nambari tayari imesha.
Wamefanya vizuri ndio tuweze kujua pesa hii ni ya Charles, hii ni yenu, si ni kweli?
Hiyo simu yenyewe iko wapi?
Ni kweli.
Simu yenyewe iko wapi?
Simu iko hapa.
Haya basi fungua hapo, fungua hapo ni nini?
Wacha tuone kama
Hii idara ni wewe tumekupea leo.
Eh.
Haya basi. Nina simu mkononi hapa eh. Na simu mkononi hapa. Na wewe ukifanya kweli basi mimi nitasema basi ndio hiyo ya kwanza. Nani wa kwanza kuweka?
Jina ni Anthony Jared.
Jina inakuja Anton Jared. So tujue inakuwa kwa vipi. Haya guys, tunasubiri. Nambari ni 0745 C 36
Champe.
56 08.
Chakula ya Freddy
Yes guys. Acha tuone kuna kwa vipi, nambari iko pale. Wewe ukifanya kweli basi inakuwa sawa, tujue kuna kwenda vipi. Ehe. Huyu anasema okay, mimi sana sana unajua sipendangi kusoma kwenye comment section wakati naongea, maanake inatupa focus. Haya, nyinyi fanyeni kweli. Aha.
Ametuma.
Haya, hapana, nina nambari hapa, nina simu mkononi hapa. Sijaona mtu yeyote mwenye amefanya kweli, lakini yeyote atakayefanya kweli, namba iko pale kwenye screen. Yeyote atakayefanya kweli ni bila shaka nitakuwa namtaja hapa, alafu tunajua inakuwa vipi. Now guys, keep on supporting, keep on subscribing, tujue mambo inakuwa vipi. Manake kweli kiukweli hata sisi tuseme tunahitaji nauli hata ya kujirudisha makwetu, yani kwenye viota vyetu sasa. Unaona? So we ukiwa hapo sema tu ah, by the way hawa watu acha basi Mwenyezi Mungu pia awaongoza wabariki kupitia kile kidogo nimetupa pale. Now director. Haya, tuendelee guys. Tuendelee, tuendelee. Mtu wa kwanza, aha, nimeona mtu wa kwanza hapa amefanya kweli, ametuwekea kakitu pale, anaitwa nani huyu? Richard Maina. God bless you.
Kwani hiyo mboga yenu ina chumvi?
Richard Maina, ubarikiwe tena sana.
Konayo.
Richard Maina, zako zimefika, bila shaka tunasema shukran, ubarikiwe tena sana. Nani mwingine guys? Tunasonga guys, tunasonga pole pole. Mungu ni mwema, Mungu ni mkubwa. Nimepata 100 kutoka kwa Judith Olwete. Judith Olwete, ubarikiwe sana. Judith, ubarikiwe tena sana. Nimepata 100 kutoka kwako. Haya, nikapata tena 100 kutoka kwa Mtua, nikapata 100 kutoka kwa Mwonga. Ubarikiwe tena sana. Mungu awabariki tena sana guys. Felicia nimeona tena, nimeona pia 100, anaitwa Fili, 100 kutoka kwako.
Kila mtu amekula.
Roselina nimepata 200, ubarikiwe. Nimepata Kimani, nimepata kitu kutoka kwako, ubarikiwe tena sana. Nani mwingine huyu yuaitwa Chege, asante, nimepata 100.
Nani ana food?
Haya, Wanyonyi, asante, nimepata.
Unaletewa?
Haya, nani mwingine pale guys? We are still moving, tunasonga pole pole hapa. Nimeona huyu aitwa nani? Yuaitwa Mudhigaini, thank you. Nimepata Wanjiru, ubarikiwe. Nani mwingine guys? Tuangoja ngoja tuangoja tuone zile jumbe ndo bado nazisoma soma hapa. Nijua kuna kwenda vipi. Unajua pia upande wa pili pia nina imani Mwenyezi Mungu kupitia nyinyi, bila shaka mambo yanakwenda sawa. Charity Mburu naona ubarikiwe sana Charity Mburu, Mungu akuinue tena zaidi ya kama ulivyotupa nini yako hapo. Ubarikiwe tena zaidi guys, tusonge tena, tusonge songe sana tuone kuna kwenda vipi. Na mbarikiwe sana guys, kwa sababu nambari iko pale kwenye screen 07 0745 36 56 08. Nirudie kwa mara nyingine 0745 36 56 08. Guys, asanteni sana kwa ushirikiano wenyu. Mbarikiwe tena sana, manake nimesalia hapa nikiwa nafanya kweli na nazungumza nanyi tujue kuna kwenda vipi. Now guys, mko vipi guys? Now tuangoja ngoja tuone. Nimpatie Bravo, nimpe Bravo. Nimepata Agnes, asante, nimpatie Bravo at least pia nami niweke kitu tumboni kidogo. Bravo aendelee kusoma soma zenye zinaingia ingia hapo. Yes.
Aya guys, mzidi na kutenda wema. Let us see, let us see. Wanasema ahadi ni deni. Now keep on doing, keep on doing what you do best guys. Na mzidi kubarikiwa zaidi. Ukituma na kurecognize, if you send I recognize you. So keep on sending, keep on sending. I see Caroline Songere, Mungu ambariki zaidi na Mungu amzidishie. Mzidi na kutuma, mzidi na kutuma, mzidi na kusuma. Mchangamke, mchangamke, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule, mtiririko ni ule ule.
Ndio kumekucha, ndo kumekucha, ndo kumekucha. Guys, keep on doing what you do best. Haya, nawaona kadhaa hapa. I can see Caroline, huyo nilikuwa nishamsoma. Namuona, no, that is Equity, amna jina. Namuona Ruth Mbitha. Continue doing good, guys. Continue blessing. Mungu awazidishie zaidi. Unapotoa shilingi 1 zirudi shilingi 5. Kwa neema na kwa imani, amini ya kwamba utapokea na utapokea. Tunasema maisha yetu ni ya kimiujiza. Zidi na kuamini zaidi, na pia maisha ya kwako itakuwa ya kimiujiza. Zidi na kutenda wema, zidi na kutenda wema. Wanasema akiba haiozi, au sio? Na akiba haiozi. Unavyotenda.
Kuna mtu anasema ametuma na Equity inakuja saa hizi.
Ametuma na Equity, yeah. Iliyotumwa na Equity naona 100.
Okay.
Na, lakini ishafika.
That's good.
So guys, muendelee, muendelee.
Watu wameshiba, si ndio?
Yeah, watu
Nani hajashiba? Anyone? Sawa.